It's a Throwback Thursday na leo mtandaoni kuna vitu vingi sana. Kumekucha kweli kweli, na ukipita huko kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi utakutana na stories kibao. Moja ni birthday ya Zuchu. Tunafahamu Zuchu ametimiza miaka 29 na alikuwa akisherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, na watu kibao wametumia nafasi hiyo kuweza kumpongeza Zuchu kutokana na achievement kubwa ambazo ameendelea kuzipata kwenye muziki wake na mambo mengine ambayo amekuwa akiyafanya, lakini hasa hasa ni muziki ndio ambao umefanya tukamfahamu na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi Zuchu, watu kibao wameendelea kudondosha wish zao za birthday, na wengine wakimtakia heri, wengi wakimpongeza na vitu vingine kama hivyo. Diamond Platnumz ambaye ndio bosi wa record label ambayo yupo Zuchu, nazungumzia WCB Wasafi, naye pia ametumia wakati wake mzuri kuweza kuandika ujumbe kwa msanii wake Zuchu, na ujumbe wa Diamond umesindikizwa na picha za Zuchu takriban 10 kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ameandika, "We commemorate and celebrate the reborn of the gift, creative, loving, talented and humble girl that Tanzania has been blessed with. Zuchu, thank you for continue making Wasafi, Swahili's women and the whole African content proud. Ni faraja kuona ulipoanzia hadi sasa kufikia kuwa miongoni mwa icons kwenye bara la Afrika. Siku zote kumbuka, kila kazi ina mitihani na changamoto zake. Jitahidi kuipokea kila inapokuja na kutafuta njia sahihi za kushinda, maana tafsiri sahihi ya mtihani ni kupanda daraja baada ya kufaulu. Mwenyezi Mungu akupe baraka na akulinde katika maisha ya safari yako hii ya kuchangia kuonyesha dunia kuwa Waafrika tumebarikiwa kipaji kiasi gani. Remember, Lion loves you always." Huo ulikuwa ujumbe wa Diamond Platnumz kwa Zuchu leo kwenye kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, na comments zimekuwa ni nyingi sana kwenye uwanja wa comment wa posti hii hapa ya Diamond Platnumz. Aunty Ezekiel ameandika ila Nasibu Abdul, alafu akacheka sana. Baba Levo ameandika kweli baba. Barnaba Classic ameandika Nasibu Master. Juma Lokole ameandika jamani, wambea kikao hapa leo na waita please. Idi Santos ameandika macho yangu mabovu au mwingine ameandika hizi video mbili za mwisho mkuu. Slide ya 9 sasa. Au basi. So hiki ndicho ambacho ameweza kushare Diamond kwenye ukurasa wa Instagram, akimtakia heri Zuchu kwenye kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Maoni yako ni yapi? Amezungumzwa mengi. Hizi ndio picha ambazo Diamond ameshare pamoja na videos. Nini ambacho amekizungumza Zuchu nitakusogezea hapa pia kupitia SamMisago TV. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kupata kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba 1 cha habari.